This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo, usipoteze address yako.
Mambo vipi mtazamaji wa Tanza Live TV? E bwana, leo tuko na Irene Uwoya.
Yes.
Sasa tuanze hapa. Wewe kama unamkubali Irene Uwoya, gonga like kwenye hii video alafu tuendelee. Sasa hebu tupe kilichotokea bwana, ameshambuliwa vibaya huyu mwanadada huyu.
Bwana Irene Uwoya mrembo, au sio?
Ndio.
Mwanadada ambaye haishi vituko, ni moja kati ya mastaa ambao wana scandals nyingi sana, nyingine nzuri, nyingine mbaya.
Kabisa.
Ameandika Irene Uwoya kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo inafahamika kama Irene Uwoya 8.
Ndio, 8.
Jamani, narudia tena, tutafute sana pesa. Tunamnukuu Irene hapa.
Ameandika.
Nina rafiki yangu analala na kila kitu ndani, yani kuna ndoo, jiko, mkaa. Yani kifupi akiamka anaona mali zake zote kutoka nje kwenyewe mpaka achungulie kama hamna gari, bila hivyo anagongwa. Ni rafiki yangu, nimwambie ukweli, si ndio?
Ndio.
Na ni rafiki yangu namwambia ukweli, tafuta pesa.
Ndio.
Na nyie ndugu zangu, pesa sio kila kitu kweli, sikatai, lakini kuwa nazo tu bila pesa ni mateso, haki vile.
Sikatai.
Amemaliza hivyo kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram.
Yaani ana rafiki yake.
Sasa kwa nini umlete Insta?
Pointi watu imeanzia hapo.
Kwa nini usimpe wazo fanya hiki, fanya hiki?
Bwana fanya hivi, fanya hivi upate pesa.
Lakini kwa mujibu wa andiko lake, unajua kuna ile huyu ana chumba kimoja maana yake huyu rafiki yake.
Yaani huyu rafiki yake we.
Yani kwa mujibu wa picha ambayo ametutengenezea, na chumba chake huenda kipo karibu na barabara. Kwa hiyo akitoka anaangalia kwanza magari.
Kwanza akiamka pale, akiangalia hivi anaona mali zake zote, ndo iko pale.
Anaona kila kitu chake. Sasa mbona kama anatuambia wengi?
Kwa sababu wanasema wanawake, unajua cha kwanza, si ndio?
Sure.
Wanaoishi kwenye chumba kimoja wako wangapi? Hayo ndio swala la kwanza kujiuliza, si ndio?
Yeah.
Kwa hata mashabiki wengine ambao tunaongea nao hapa, wengine wanaishi kwenye chumba kimoja, si ndio? Sio kitu ambacho ni cha ajabu, ni kitu ambacho unajua kwa kawaida ukiwa unaishi kwenye chumba chako ni mafanikio ya kwanza, hata kama unalala chini.
Ni popular, yeah. Sasa kwa nini anatuambia hivi bwana? Mimi sijapenda.
Sasa Sasa tena unajua watu wamemvaa kwenye comment kwamba we tuanze kwanza na huyu hapa.
Okay. Watu wamemvaa kwenye comment.
Huyu unajua kuna watu ambao wana vitu vingi. Hebu tusome kwanza comment.
Hawa ni mashabiki na wamekiona hiki kwa sababu wamemfollow, si ndio?
Ndio.
Yeah, sasa kuna huyu shabiki mmoja anaitwa Naksha_2019 amesema na kuombea upate gonjwa kubwa, halafu sisi tunaoishi store tukuchangie mbwa wewe. Shabiki huyo.
Yeye akamjibu.
Irene Uwoya bwana akamjibu, si ndio?
Ndio.
Akamwambia acha hasira baby, tafuta hela. Si ndio?
Yeah, manake hapo anasisitiza kwamba yani sio swala la kuleta hasira kwangu.
Tafuta hela.
Nasema tafuta hela. Yaani umekuja unaleta ushauri wako, lakini kwa bado tafuta hela.
Yeah, sure. Irene huyo. Yeah, mwingine huyo hapa anaitwa Amgoldie, si ndio?
Ndio.
Amgoldie Golden Cent.
Anasema
Ameandika kuna watu wanapambana sana kuzitafuta na bado hawazipati.
ndio.
Mungu humpa amtakaye na humnyima amtakaye. Haiwezekani dunia nzima tukawa matajiri, hata tukipambana vipi, hiyo ni nature of the world.
Ndio.
Lazima awepo wa juu na lazima awepo wa chini. Ukiwa wa juu usifikiri ni juhudi na utaishi na utashi wako umekufikisha hapo.
Utaishi utashi wako, ndio.
Ni Mungu karaka iwe hivyo. Ni vizuri kuhamasisha watu kupambana bila kuwafanya wajione losers. Dunia ina siri kubwa sana. Kama huelewi hilo utalielewa kabla hujafa. Njia zile zile ulizokuwa unapatia pesa zinaweza zisikupe tena.
Aha, huyu kaongea point.
Kaingia point na kana kwamba hapa tunaona hadi shabiki mwingine anaitwa Henry Prizers underscore akaja akampigia makofi kwamba fact kwa yeah.
Kwamba kweli umeongea fact. Kwa umeongea point kwamba njia zile zile ulizokuwa unatumiaga kupata pesa inaweza ikafika muda zikakataa kukupa pesa.
Zikakataa. Yeah, sure.
Na ulikuwa unajua kwamba bwana mimi napambana, wewe ulikuwa unatushauri kwamba tafuta pesa sawa.
Yani yeah, sure. Alafu
Lakini wewe njia zako unaziamini, mwisho wa siku washangaa Mungu amekataa.
yeah, sure. Alafu unajua mi kitu ambacho nimejifunza kwenye maisha, usimdharau mtu ambaye umempita, kwa sababu huenda wewe ulikofika ndo mwisho, ila yule uliompita akapitiliza zaidi.
Ndio. Yeah. Anakuzidi mara ngapi yako?
Yeah, sure.
Umeona?
Kwa hiyo hao ambao wanalala chumba kimoja wanaona mali zao zote, siku anaweza akazipata akawa multiple zaidi yako.
Zaidi ya unajua maisha, unajua uzuri kwamba maisha ni hatua.
Yeah, akakuangalia kule.
Yaani maisha ni hatua kwa ambao tulianza maisha, si ndio?
Yeah.
Tulikuwa tunakaa nyumbani, unatoka unakaa kwa mageto ya wana, si ndio?
Yeah, sure.
Unakuja unapata geto lako, Unaweka godoro lako chini. Yaani maisha yanaanza chini kabisa, unalala chini kwanza, au sio? Alafu maisha ndo yanaanza hapo sasa, unanunua kitanda, unanunua godoro, unanunua nini, mpaka mwisho wa siku unatoka hapo unakuwa kaa kwenye nyumba kubwa, au sio?
Yeah, sure. Kabisa, kabisa, sure.
Ni maisha, ni hatua.
Yeah.
Sasa huyu shabiki ndo amesema kwamba njia zile zilizokuwa unazitumia zinaweza zikupe pesa.
Kaongea vizuri sana.
Kwa hiyo usimdharau mtu ambaye, yani usimfanye mtu ambaye hajafanikiwa bado kujiona kwamba yeye ameshindwa na kuanza kumwambia tafuta pesa.
Kaongea vizuri sana. Yeah, sure. Yeah, sure.
Sasa mimi napambana tafuta pesa, afu umekomaa tafuta pesa.
Tafuta pesa.
Yaani unajua unataka kunipanikisha
Yaani kama dharau, yaani kama mimi mjinga, si unajua eh?
ndio.
Yaani kama mimi mjinga siwezi kuzitafuta. Yeah.
Tafuta pesa.
Yeah.
Alafu unaona kabisa unapambana, yaani unaona ushapambana kabisa leo upate hela ya kula tu, alafu mtu amekuja kukwambia tafuta pesa.
Anatucommand. Yeah, iko hivyo.
Kuna mwingine pia naona kuna comment nyingine pia hapa. Watu bwana wamemind sana.
Yeah, huyu hapa anaitwa Sei_Angel anasema sasa kama ni rafiki yako hapo umemsaidiaje? Kama umebarikiwa wewe tayari ungeweza kumsaidia kimya kimya tu bila kutupostia huku. Alafu kuwahi kufanikiwa haimaanishi kuwa naye hatapata, ni swala la muda tu, na anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu. Hivyo usikufuru ukijua ya kuwa wakati wake waja. Pengine akawa msaada kwako, maana hatujui kesho. Ndio yale hatujui kesho yetu, si ndio?
Jui kesho ya.
Ya, ndio yale ambayo tulikuwa tunazungumza kwamba
Kwa hiyo huyo mwanamke amesema kwamba yani wewe usimdharau, Huwezi kujua kwamba kesho itakuwaje, si ndio?
simdharau ambaye hana sasa hivi, kesho yake hauijui. Ya, sure. Lakini Tausi anasema yani kinachonishangaza hawa watu maarufu wa Tanzania wakiumwa tu wanakuwa hawana hata mia, na kuanza kusema Mama Samia nisaidie, au Watanzania wenye 200 achangie ili mwenzetu atibiwe. Hivi hela zao huaga zinakuwa wapi? Maana kumbukumbu zao tunazitunza. Ya, ndio ile show off sasa, maisha ya mtandaoni.
Yaani show off.
Unaposti, una magari, unabadilisha hotel kila siku, milo unakula budget ni 30,000 kwa mlo mmoja. Lakini mbona ukiumwa unapata tabu, si ndio? Sasa hapa maneno kama haya sasa yanayotuwekea hadharani, watu wanayatunza, watu wanatunza kumbukumbu.
Kama ukija kuumwa ndo yale pale sasa. Watu wanatunza. Watu wanatunza mpaka wanakuja ku screenshot, unajua.
Yeah, sure.
Watu wana screenshot kabisa mwisho wa siku.
Watu wana screenshot na unajua tumeona watu maarufu wengi wakiumwa, serikali imekuwa ikiwasaidia, si ndio?
Ndio.
Unakumbuka kama Wastara kipindi kile nafikiri Magufuli alienda akampa hela pale direct, si ndio?
Kweli.
Lakini pia tukashuhudia hata Rais, si ndio?
Wako wengi watu wanaojua ya.
Kama kweli alikuwa na pesa, alikuwa na uwezo kujipeleka, yani zile taratibu zote, kama aliamua kwenda soba angejifanya mwenyewe, lakini rais akampa mpaka Noah Kikwete, si ndio?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba huu maarufu ukipotea au ukiingia na changamoto fulani, kuna watu wanakukataa. Irene Uwoya anavyoonekana hana biashara ambayo inamfanya afanye hivi vitu vyote.
Lakini alikuwa na hiyo baa yake last minute sio?
Sawa. Sure. Lakini inavyoonekana watu hawa maarufu wakiwa kwenye piki zao, kuna watu wanakuwa supportive nyuma. Wale watu supportive nyuma, wale watu supportive nyuma, wewe ukipunguza spidi, yani wewe ukichuja kidogo tu wanakukataa.
Kwa hiyo unajua Wanakukataa.
Sasa huenda alikuwa na baa, huenda na biashara zake anazifanya, lakini hauzi.
Yaani Ila kuna
Sindikia, yani biashara haziendi. Kama biashara haziendi, kama biashara hata kama ukifungua haiendi, kuna watu ukiwatekenya kidogo wanakutumia hela ya mtaji, wanakutumia kwa sababu wewe ni mtu maarufu.
Alifunga ile nani nasikia. Wewe ni mtu fulani.
Kuna faida zao unazipata.
Yeah.
I don't know yeye anafaidika katika sehemu gani. Sasa unapoumwa unakuwa kitandani miezi miwili, miezi mitatu, hawa watu nao wanapotea.
Ndio jinsi walivyo. Bwana mtazamaji wa Tanza Live TV, dondosha comment yako hapo chini utuambie uona comment gani kuhusiana na hiyo issue. Comment hapo chini, subscribe. Hii ni Tanza Live TV, enjoy your time.